Tena mtazamaji, turejelee taarifa yetu kuu ya awali ambapo serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani imetangaza kusitishwa kwa shughuli ya kufukua miili katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Akitoa tangazo hilo, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki pia ametangaza mabadiliko kadhaa kwa maafisa wasimamizi wa idara mbalimbali za usalama katika kaunti ya Kilifi. Kufikia hapo jana, takriban miili 110 ilikuwa imefukuliwa kutoka msitu wa Chakama, kaunti ya Kilifi. Clement Masombo ana maelezo zaidi.
Ya Ijumaa ilikuwa siku ya tano tangu shughuli ya kufukua miili kwenye msitu wa Chakama ulio eneo la Shakahola kule kaunti ya Kilifi ilipoanza. Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ametangaza kusitishwa kwa shughuli hiyo, akisema hatua hiyo imechangiwa na hali mbaya ya anga, akisema wataalamu wa kufukua miili watashauri siku ambayo shughuli hiyo itarejelewa.
We have not been able to carry out the activity today because of rains. The experts have advised us that the procedure of doing exhumations for purposes of judicial and court processes involve a lot of sensitivity.
Kufikia siku ya Alhamisi jioni, takriban miili 110 ilikuwa imefukuliwa na wengine zaidi kunusuriwa. Kando na kusitisha shughuli ya kufukua miili, Waziri Kindiki pia ametangaza mabadiliko ya wakuu wa usalama kaunti ya Kilifi, huku wakiwahamisha wasimamizi na makamanda wa vitengo mbalimbali vya usalama wa kaunti nzima ya Kilifi na kuongeza idadi ya maafisa wanaohusika kwa kushika doria na kusaidia kwenye operesheni hiyo ya Shakahola.
We will transfer all station, division, sub-county, and county heads and commanders of all agencies within Kilifi County effective today.
Viongozi wa kaunti ya Kilifi nao wakaelezea kuridhishwa kwao na hatua ya serikali ya kufanya mabadiliko hayo.
Tunaweza kupata zile tunaita aerial drones ama helicopter zile ambazo zinakuja zinaweza kuruka chini kabisa zikaweza kuona ni nini kinajiri pale chini, itakuwa afueni, kwa sababu tunasikia ya kwamba hawa wahalifu ama hawa materrorists wako huko ndani na wanaendelea na hizo activities.
Ni lazima tukuwe waangalifu zaidi, na hata wananchi wa hapa, nimeongea na vijana hapa waziri, ambao wengi wao pengine wengine walikuwa wanajua vitu vidogo vidogo, lakini hawakuweza kutoa habari.
Waziri Kindiki vile vile amewahakikishia Wakenya kuwa serikali itachukulia hatua wote watakaopatikana na hatia ya kuzembea kazini au kushirikiana na wahalifu kufanikisha kitendo hicho ambacho kimeacha familia nyingi nchini zikiomboleza vifo vya wapendwa wao.
And Kenya will never be hurt like this again. All the criminals out there manipulating the people of Kenya, exposing them to degrading and inhuman treatment using scriptures, your time is up. We are coming for you. We'll get hold of you.
Licha ya serikali kuonekana kuwa mbioni kunusuru hali kule Kilifi, maswali yanazidi kuibuka kwa kile wengi wanachotaja kama utepetevu kazini kwa baadhi ya maafisa wa idara za serikali. Clement Masombo, KTN News.
Inasikitisha sana. Tunasubiri kwa hamu kupata majibu kamili kuhusiana na